And now the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, says that the government will not allow leaders to jeopardize national stability for political gain.
Speaking in Kilgoris, Narok County during an interdenominational Thanksgiving Mass, Kindiki stated that unity will take precedence, arguing that political intolerance will impede development and economic growth.
And as Abdiaziz Hashim now reports, the second in command took a swipe at his predecessor, noting that his work, or rather said that his work was to aid the appointing authority and not to challenge the head of state.
Katika jina la Yesu Kristo.
Deputy President Professor Kithure Kindiki in the company of leaders from the Maa region were in Kilgoris, Narok County for spiritual nourishment on Sunday. The second in command used the occasion to address leaders whom he accused of peddling divisive politics.
The roads we are building, the electricity we are connecting, the jobs we are trying to get our young people, all those things can be undermined if our national unity, national stability, and national peace is compromised.
Mambo yao imeenda kombo kombo na wameenda vile wameenda. Na hata wakienda vile wameenda, unaona bado wanaeneza ukabila.
Sisi tungependa tuwe Kenya ambaye iko huru bila ukabila.
The DP emphasized that constructive criticism against the administration will be considered, but not at the expense of political gains.
Na kama ni maoni mazuri yatajumuishwa katika ujenzi ya taifa letu, lakini hakuna mmoja wetu ako na ruhusa ati kwa sababu ako na maoni tofauti kusambaratisha amani na utulivu wa kitaifa.
While urging the residents to give a deaf ear to this section of politicians, DP Kindiki noted that the broad-based government has ensured inclusivity.
Na ndio unaona mambo ya kuchochea wananchi imeenda chini, kwa sababu hata wale ambao walikuwa wapinzani sasa hivi wanasukuma gurudumu la kuendelea na mambo ya wananchi, kwa sababu mambo ya viongozi itakuja baadaye siku ya uchaguzi.
He at the same time took a swipe at his predecessor.
Kuna wengine walipewa kazi ikawashinda. Sababu sasa unaenda kushindana na mkubwa, na unajua lazima kuwe na mkubwa mmoja at a time, ama namna gani? Kuna shida hapo? See, there must be only one person at a time.
Wewe umeenda umeshika sasa kiti cha Deputy President na unamsaidia Mheshimiwa Ruto kabisa.
Sisi kama governors ya UDA na Kenya Kwanza na kwa Kenya mzima tumesema tukushikilie ili uweze kusaidia rais wetu aweze kuendesha Kenya yetu.
Abdiaziz Hashim for Sunday Express.